Nianze kuongelea kuhusiana na ugonjwa wa moyo. Kama tunavyofahamu wote kwamba ugonjwa wa moyo, kwa mfano nchini Marekani, huu ndio ugonjwa ambao unaongoza kwa kuua watu wengi zaidi ukifuatiwa na kansa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaua watu wengi sana, especially kwenye nchi zilizoendelea hizi. Kitunguu swaumu kinashauriwa sana na madaktari kama kitu ambacho kinaweza kuepusha kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kinaweza kutibu kama uko kwenye zile hatua za awali, kinaweza kutibu na kuondoa kabisa haya magonjwa ya moyo ambayo yanawakabili watu wengi. Kwa hiyo usikae tu vitunguu swaumu haviuzwi bei kubwa sana, vinauzwa bei ya kawaida kabisa, 500, 1000 madukani huko unapata, ukienda sokoni. Kwa chukua tu uwe unatumia, huwezi jua kinaweza kukusaidia kwa kiasi gani. Kwa hiyo ugonjwa mmojawapo ambao inaaminika kabisa kwamba vitunguu swaumu vinaweza kutibu au kuzuia maambukizi yake ni haya magonjwa ambayo yanatokana na magonjwa ya moyo. Ugonjwa namba 2 ambao unatibika kwa vitunguu swaumu ni ugonjwa huu wa kansa. Tunafahamu kwamba kansa zipo za aina nyingi sana. Kuna kansa ya koo, kansa ya kinywa, kansa ya tumboni, kansa kwenye utumbo mkubwa, kansa ya kizazi, kansa zipo za aina nyingi nyingi mbalimbali. Lakini kwa utafiti ambao zimefanywa zinaonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ongezeko la matumizi ya vitunguu swaumu na punguzo la uwezekano wa aina fulani za kansa. Kutokana na tafiti ambayo ilifanywa nchini Marekani na hii taasisi ya National Cancer Institute, tafiti ile ilikuja na conclusion moja. Hii ilikuwa mwaka juzi, mwaka 2015. Tafiti hii ikasema kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya ongezeko la matumizi ya vitunguu swaumu na punguzo la uwezekano wa maambukizi ya aina fulani ya kansa. Sana sana kansa hizo ambazo zinaweza kuzuiliwa na matumizi makubwa ya vitunguu swaumu ni pamoja na kansa ya tumbo, lakini pia kansa ya ini na kansa ya matiti kwa kina mama. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia vitunguu swaumu, kwa sababu kama ulivyoona kwamba hata ugonjwa kama kansa ambazo zipo za aina nyingi nyingi, matumizi haya yanapokuwa makubwa, matumizi ya hizi vitunguu swaumu, kuna uwezekano mdogo sana wa mtu kuweza kupata magonjwa ya kansa, especially kansa hizi ambazo zimestaja hapo, kansa ya utumbo, kansa ya ini na kansa ya matiti. Kwa hiyo nadhani ni jambo jema kuwa mtumiaji mzuri wa vitunguu swaumu. Ugonjwa wa tatu ambao vitunguu swaumu vinasaidia sana kuepusha, lakini pia hata kupunguza makali yake na hata kutibu kabisa kwenye hatua za awali ni huu ugonjwa wa blood pressure, ambao tatizo hili siku hizi linawasumbua sana watu wengi, lakini wanashindwa kufahamu kwamba kwa kutumia tu vitunguu swaumu mtu anaweza kujiepusha na magonjwa haya. Kwa utafiti ambao ulifanywa mwaka jana, kuna taasisi ilifanya utafiti huu nchini Uingereza, na taasisi hii ilichukua watu 50 ambao walikuwa wana hii blood pressure, wana huu ugonjwa wa pressure kwa kiasi kikubwa, pressure ambayo ishafikia ishakuwa ni uncontrollable blood pressure, yani ile ambayo critical blood pressure.
Walichukuliwa hao wagonjwa 50 wakafanyiwa utafiti, na katika utafiti huo iligundulika kwamba baada ya kutumia zile punje nne za ile garlic, punje nne kwa kila siku kwa miezi mitatu, ilisaidia kupunguza kiasi cha blood pressure kushuka kwa pointi 10 kutoka pale walipokuwa kwa pointi 10. Just imagine, ni pointi nyingi sana hizi kwenye blood pressure. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kutumia hii vitunguu swaumu. Ugonjwa mwingine ambao ningependa kuongelea ambao unatibiwa kwa kiasi kikubwa na vitunguu swaumu. Vitunguu swaumu vinasaidia kwa kiasi kikubwa sana, narudia, vinasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuondoa sumu mwilini. Tunafahamu kwamba kuna watu wengi sana ambao wana sumu zimejazana mwilini, na unakuta watu wanaingia gharama nyingi sana kwenda mahospitalini, kwenda kwa waganga, kufanyiwa usafishaji wa kuondoa zile sumu mwilini. Lakini unajua kwamba kwa kutumia kitunguu swaumu tu unaweza kuondoa zile sumu zote mwilini ambazo uko nazo kwa matumizi sahihi ya kitunguu swaumu. Kama ulikuwa hujui, hivi ndo nakwambia kwamba tumia kitunguu swaumu na utaweza kuusafisha mwili wako, kuondoa sumu zote ambazo zipo ndani ya mwili wako. Hii itakusaidia kurudi kwenye AfyaYako nzuri. Kila siku unalalamika mwili hauelewi, mara maumivu haya, mara maumivu yale. Hebu ujaribu kutumia vitunguu swaumu, utaniambia. Namba 5, nitazungumzia kuhusiana na kisukari. Tafiti mbalimbali zimefanywa na kuonyesha kwamba vitunguu swaumu vinasaidia sana, vina uwezo wa kusaidia sana wagonjwa ambao wanasumbuliwa na kisukari. Kwa ulaji wa vitunguu swaumu umeonyesha kusaidia kuregulate ile blood pressure, blood level, ile blood sugar level kwenye mwili wa binadamu. Kwa hii pia inasaidia pia inaweza kuzuia kabisa au kupunguza baadhi ya complication ambazo wagonjwa wa kisukari wanakuwa wanakutana nazo. Namba 6, kitunguu swaumu pia kina uwezo wa kutibu amoeba. Amoeba huu ni ugonjwa ambao siku za hivi karibuni unaonesha kuwasumbua watu wengi sana, na tiba yake inakuwa haijawa clear sana kwenye nchi zetu hizi,